Askari wa kikosi cha usalama barabarani jijini ARUSHA wakiwa wamekutana na kamanda wa polisi wa mkoa huo kwa lengo la kuzungumzia changamoto zinazowakabili na namna ya kuzitatua. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Joseph Bukombe amesema pamoja na upungufu wa askari wa kikosi hicho wameweza kupunguza ajali kwa mwaka 2018-2019 huku wakifanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 kutokana na adhabu mbalimbali zinazolenga kukomesha uzembe barabarani.
Makosa yaliyolipiwa faini ni 48,863. Jumla ya tozo lililokusanywa ni 1,465,890,000.
Kisha kamanda wa polisi mkoa wa ARUSHA JONATHAN SHANA akazungumza na askari hao akiwataka kutambua kuwa mkoa huo ni mkoa wa kimkakati kwa utalii, hivyo ni vyema wakazingatia uweledi na namna ya kushughulika na magari ya utalii.
Nataka watalii wetu wakija wafurahie utalii wao, lakini pia magari haya sasa hivi kwa mitandao yetu tulionayo hakuna gari inaweza kukwepa. Kwa mfano niliwaambia zile mashine zinazodai, kama gari la kitalii linadaiwa atakatiza wapi? Tutumie elimu zetu kuwaelimisha watumiaji wa vyombo vya usalama barabarani,
Pia ameonya wamiliki wa daladala akisema magari mabovu hayatavumiliwa, yaendelee kubeba abiria, huku akiwataka askari ambao bado wanajihusisha na vitendo vya rushwa kuacha tabia hiyo kabla hawajakutwa na hatua kali.
hasa hasa yale yanayokwenda Kidinga na Ilboru ni mabovu sana, hatutakubali. Ninapomaliza kuongea hapa, wayapeleke gereji wayatengeneze. Bado kikosi chetu kina askari wachache wanakabiliwa na vitendo vya rushwa. Niseme kwa dhati, hawa hatutawavumilia.